Ni Disemba 4, mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwa pamoja tutazame mengi ya kimichezo. Nipo na mzee wa shuka, huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Kila mahali unapoenda unamkuta na shuka lake, hata kama kuna joto kuna baridi, basi yeye anajionea kawaida tu. Anasema ndio mapenzi ya kuipenda timu yake. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Vipi?
Safi kabisa.
Kuna joto bwana, pumzisha ili shuka kidogo kwanza.
Hamna joto kwa sababu sikiliza nikwambie. AC inauzwa shilingi ngapi?
AC. Mimi sijui bei ya AC.
Sasa kama unajua bei ya AC ndio utajua bei ya shuka. Ujue kitu chochote kinachouzwa gharama lazima kiwe kinaleta baridi.
Kwa ile hapa laleta baridi.
Yaani hapa nikijifunika natamani hata niongeze kitu kingine tena juu.
Si mnasemaga mkiwa pale kileleni pale juu ya msimamo ndo kuna baridi, lakini nyinyi mko chini
Na ndo tuko chini na nani?
kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa.
Ambaye anaongoza ni nani? Mbona umenyamaza? Anayeongoza pale nani?
Nyinyi mnashika nafasi ya ngapi?
Mimi nashika nafasi ya kwanza.
Ukiachana na ligi kuu ya Tanzania bara.
Ligi kuu, hivi umeongea ligi kuu au umeongelea wapi?
Mimi nimesema ligi ya mabingwa, sasa huyu atuzungumzaje? Ndio maana mimi nimenyamaza.
Sasa nikwambie kitu kimoja, yani ile namba moja ile. Unasema tunashika
Sema mko nafasi ya mwisho.
nafasi ya tukiwa na pointi.
Moja.
Sasa ile pointi moja ile ndo baadaye inakuwa iko juu.
We.
Mimi nakwambia.
Tusubiri comeback.
Yani ile chini ile pointi moja pale, ile pointi moja ile iongezee sifuri
10.
10.
Mahesabu haya kwenye karatasi, alafu mpira unachezwa pale kwenye pitch.
Ndo unachezwa pale na inaonekanika unachezwa ndio, na kila mtu anaona. Ila mimi mzee wa shuka nasema hivi, ile pointi moja ile ongezea sifuri.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Umenielewaje labda?
Si mahesabu.
Ndo nini au mahesabu unaweza kuwa umeyaelewa?
Nimeelewa kwamba mnakwenda kuchukua alama ngapi? 4 ama alama 6.
Ehe.
Kwa nani? Kwa Medeama.
Ehe.
Alafu zinazobaki mnatafuta kwingine, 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 mkijumlisha kujumlisha 10.
Sasa hebu weka sehemu moja. Kwa sababu mimi nachukua pointi 6 kwa Medeama.
Hapa sasa hivi mnadaiwa pointi 9 tuseme, kwa sababu mna pointi 1.
Ndio maana nimesema pale kwenye moja weka 10, weka sifuri iwe 10.
Nyesi mnataka pointi 10. Haya, twende mahesabu.
Hesabu zangu zinasemaje?
Ndio.
Ile moja ukiongeza sifuri na kuwa 10. Ikiwa 10 unachukua pointi 6 za Medeama. Zinakuwa ngapi? Zinakuwa 7. Unakuja unachukua za Belouizdad pointi 3 zinakuwa 10. Mimi nishafunga ukurasa wangu.
Mmeshamaliza. Al Ahly huko mkienda hata akienda kuwafunga atajua mwenyewe.
Nakuwa nishafunga ukurasa wangu. Sasa yani yeye hana hata kienda kufanya analotaka yeye, ila sema sasa kwamba mimi nachokiona kwamba Al Ahly na Belouizdad watajuana.
Hapo kwenye kufanya atakalolitaka yeye sasa.
Ndio sasa wale na Belouizdad watajuana. Ila mimi hesabu zangu nishazipata kwamba inabidi nikusanye pointi 10.
Wakamalizane huko wenyewe. Nimeona bwana uzi wa Young Africans kwenye wimbo mpya ama wimbo maalum kabisa wa michuano ile ya AFCON kule Ivory Coast. Katika jezi zile zote zilizo pale kuna uzi wa kijani ule wa Yanga, alafu ni uzi huu wa nani wa ligi ya mabingwa huu.
Wa kijani da Young Africa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ujue wale wenyewe wa AFCON, wale waandaji wa AFCON walikuwa wanatafuta jezi zenye mvuto. Ushaelewa? Kwa wakatafuta jezi zenye
Mafuta mafuta.
sasa sema sasa. Sasa wakachukua zile za Taifa Stars, wanaona mbona zimepoa. Kwa sasa katika kugeuza jezi hivi wakakutana na Young Africans Sports Club, hii hapa inafaa, ndio maana wakaiweka. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunasema kwamba Yanga ndio timu ya taifa ambayo inaenda kuwakilisha AFCON. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia, ukija kusikia Pacome Mtanzania usishangae.
Sisi tuna timu yetu ya Tanzania kwa inaenda kushiriki Ivory Coast mwezi wa kwanza, tuko pale.
Si ndio? Kwani si ndio? Kwani jezi ambayo iko pale ni ya nani?
Yanga.
Kwa hiyo Yanga ndo wanaenda kushiriki AFCON. Wanaenda kushiriki AFCON kwa sababu gani? Kwa nini nakwambia hivyo?
Jezi.
Jezi kwanza, alafu sasa kwa nini wanashiriki AFCON? Kwa nini nakwambia Yanga? Ukiangalia beki yote ya nyuma ni da Young Africans Sports Club.
Na ukuta wa Stars da Young Africans.
Yanga, ndio maana nimekuambia kwamba ni wale wa Taifa Stars ni Yanga, na ndio maana ile jezi imeiti.
Wewe je, Amrouche akija akabadilika akaja akaita kikosi kingine?
Nani?
Amrouche akabadilika labda akamweka pale Kennedy Juma ama
Abadilike. Hivi naomba nikuulize swali. Hebu ujue tuende taratibu. Hivi wewe ubadilike kwa Jobu, ubadilike kwa Mwamnyeto, ubadilike kwa Baka.
kwa Baka.
Hivi wewe kocha utakuwa unajielewa? Sasa no, nataka kama anataka kibarua chake kiendelee Taifa Stars.
Pembeni huku kuna Adel Amrouche.
Kama anataka kibarua kiendelee pale, aweke hawa pembeni.
Adel Amrouche.
Yaani hapa na njia yake nyeupe, njia nyeupe.
Ujumbe umemfikia.
Alafu sasa kingine, hapa kuna mabeki. Alafu hapa mbele kuna mtu anaitwa Mudathir.
Ya haya. Ana nywele fulani hivi.
Sasa jamani, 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 na si kwa nini mechi tulimkosa?
Na Taifa Stars ndo na wao ndo wamesababisha moja,
Yaani mechi ya Al Ahly si kwa nini tulimkosa huyu mtu? Yaani yule ni mtu na nusu.
si alikuwepo benchi pale.
Alikuwepo benchi, lakini sijajua kulikuwa kuna mazungumzo gani kati ya yeye na kocha. Je, alisema kwamba usicheze kwa sababu hapana kuna kitu nakitafuta, ila mechi na wale bonani wale Medeama ndo naenda kuua. Ndo labda sijajua kitu kama, ila kama walikuwa na mazungumzo mazuri, Medeama tumechukua pointi 6.
We
Tumechukua pointi 6 kwa sababu yule mtu ni mtu, yani katika watu wanaotoka Zanzibar kuna wachezaji hawa wanaotoka Zanzibar wanaochezea Tanzania.
wawili.
Unawajua?
Baka na Mudathiri ya haya.
Na Mudathir. Basi.
Baka Day kwanza ulionaje na wewe binafsi ukitazama ilikuwa imefana kiasi gani?
Yaani Bakadei kusema na kweli fana kuliko watu wote walioandaliwa siku zao. Ujue Max aliandaliwa siku yake, Aziz Ki kaandaliwa siku yake, lakini ya Baka imetisha zaidi.
Kwa nini unaona ina tofauti?
Kwa sababu gani? Kwa nini nasema ina tofauti? Kwa sababu yani watu wametia agizo ambalo lilistahili, mpaka wa upande wa pili nao wametia agizo la kwenda na msuli.
Niliona bana, nilizungumza na shabiki mmoja wa Simba kaja na msuli yake, tena msuli wa Kizaramo kweli kweli, nikasema
Sasa ndo uone kwamba sisi wanayanga kwanza ndo timu pekee inawapa fursa wafanyabiashara.
Kivipi?
Kwa sababu wakati tumemweka Maxi, watu wengi walienda wakanunua nguo kwa ajili ya kupendeza, kwa ajili ya kuchomekea, wakachomekea. Wakati Aziz Ki anakuja kwamba leo ndo siku ya Aziz Ki, watu wakaenda yani wewe angalia Kariakoo ilivyokuwa iko busy kwa ajili ya kununua vinjunga.
Watu wakapiga vipensi. Vipensi komando.
Watu wakanunua. Yani Yanga inawapa fursa wafanyabiashara. Imekuja sasa Baka Day kudada deki.
Msuli umepanda bei wiki iliyopita.
Umeona eh? Lakini watu hawaogopi wana Yanga, wanasema kwamba lazima tuwakilishe. Mimi mwenyewe nimeenda kununua msuli 180,000.
Na hukuvaa, sijauona.
Niliuvaa.
Au shuka ndo lilifunika?
Sio kwamba shuka lilifunika, nilivaa kabisa. Au nikuonyeshe kwenye simu?
Nionyeshe, mimi niliona shuka tu sikuona chini.
Hapana, nilivaa kabisa kwa sababu haiwezekaniki mimi katika swala kama hilo hapa afu
Mimi nione msuli. Msuli lazima tuuone bwana. Ilikuwa hatari.
msuli. Alafu sasa huu msuli nimeuanzia mbali sana.
We.
Yaani nimeuanzia mbali sana sana.
Kwa hiyo na wewe siku ile ukajipigilia msuli wako ukaja kuishangilia Yanga yako.
Nikajipigilia msuli.
Wakati unatafuta msuli,
So.
Nimeiona.
Huo msuli umefana, umeuona msuli?
Kama sio wewe vile.
Yaani kama sio mimi.
Ulitokelezea kama Mzaramo.
Yaani
Kama mtu wa pwani vile, Mzanzibari.
nakwambia. Alafu sasa katika kuna mmoja nilipiga video nikaeka na 5 kabisa hivi.
We. Amsahau tu zile goli 5.
Sasa hatuwezi kusahau kwa sababu gani? Wao wenyewe wana tangazo letu. Yaani wao wenyewe wana tangazo letu, kwa hiyo kusahau ni ngumu.
Bwana, kabla ya mechi ya Al Ahly, mechi ambayo mliipandia ama mliivukia maji kwenda Zanzibar na mmekuja kupata sare. Tambo zilikuwa ni nyingi, mkasema kwamba Al Ahly asipokaa vizuri, asipokuja kwa heshima, mnara unaweza ukasimama.
Ujue tuliongea hivyo kwa sababu gani? Kwanza maana ile mechi ya kwanza waliokutana Pwagu na Pwaguzi ilitupa mwanga wa kusema kwamba huyu tunamfunga ngapi. Ushaelewa? Kwa sababu ile pale walivyokutana Pwagu na Pwaguzi, Pwagu tukamfunga akabaki Pwaguzi.
Ndio.
Sasa Pwaguzi kajitahidi mpaka kapata sare. Ila Pwagu yeye alipigwa. Ila Pwaguzi akajitahidi akapata sare.
Wewe.
Kwa sababu tulijipa imani kwamba kama Pwagu tulimpiga 5, huyu tutampiga ngapi? Kwa hiyo ndio maana tukamvukia tukamwendea Zanzibar. Baada ya kutoka Zanzibar, sasa na yeye sijui naye alizungukia Zanzibar, sijaelewa. Yaani katutegulia mitego yetu, ila atakuja kunasa tu.
We.
Haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha?
Mpaka ishe tunaenda kwake.
Al Ahly. Huyu si ndio umetoka kuzungumza ukasema hata afanye vyovyote sawa.
Yaani nimesema hivi, yule pale. Yaani mimi nimepiga hesabu ya pointi 10 kwamba nishavuka, nishaenda robo. Yeye sasa na nani na Bozdadi watajuana nani anaenda.
Na mkikutana
Tukikutana fainali yule kaisha.
we Cairo pale kwa Mwarabu wana fitna wale.
Walai tena yani mimi nakwambia we subiri nasema hivi, yule tukikutana naye kaisha.
Fitina ndo zinazowabeba.
Zimefika.
Yaani Mwarabu anabebwa na fitina, lakini mpira hana.
Na wameondoka jana tu, zimefika.
Wale jana tu wakati waliondoka usiku ule ule.
Si ndio jana?
Alafu hivi ilikuwa jana
Mechi si juzi, sasa siku zinaanza usiku, saa usiku.
waliondoka saa 4 bwana. Hawakuondoka jana, wameondoka saa 4.
Wameondoka jana bwana.
Kwa sababu mimi natoka uwanjani saa 5 ile ndo naona ndege yao inapaa.
Wewe bwana wewe. Kwa ndio kusema walipotoka uwanjani wakapitiliza airport.
Wakapitiliza moja kwa moja wakuna nini. Wewe angalia hata walivyokuwa naojiwa. Wewe nadhani kuna watu ulikuwa unawahoji. Walikuwa yani wanasema kwamba yani wako hai hai kabisa, wanaona washachelewa muda, yani muda.
Walikuwa hai hai. Unaona msafiri huyu anakimbiwa na basi.
Yani kwa sababu yani muda wa kupaki airport ulikuwa ushaisha. Kwa hiyo yani ndo wakaanza wewe mwenyewe kupata muda hata wa kuwahoji. Yani ulikuwa unahoji huku mtu anakimbia na kibegi chake. Kuku kuku kuku.
Mimi mtu ambaye nilikuwa na mmoja anakimbia ni ule mzee wa Yanga yule.
Achana na mzee wa Yanga yule ambao kwamba yule aliyekata tamaa. Ujue yani kuna baadhi ya watu sielewi wanakuwa na mtazamo gani. Yani wewe Yanga inacheza unashindwa kuiamini mpaka dakika 90.
Sasa ule mechi silishaisha?
Mechi ilikuwa haijaisha, mechi ilikuwa inaendelea. Sasa kama ilikuwa imeisha kwa nini alirudi?
Kuna wawili, kuna ule mzee Mzanzibari yule aliyopiga msuli na choma moyo, alafu kuna yule mwingine ambaye alikimbia kidogo agongwe na gari.
Aise, yani ujue nilicheka. Ujue ile pale nimecheka sana ile. It's Yanga inacheza mechi alafu inafungwa. Watu wengine sisi tunapiga makofi, alafu wewe unatoka nje.
Kwa hiyo haijaisha mpaka iishe.
Haijaisha yani kwa Yanga haiishi mpaka aishe. Na ndio maana kwamba baada umeona kitu alichokifanya. Kwanza umemwambia bwana Yanga usikatie tamaa. Hii Yanga mpira haujaisha. Je, ukisikia lolote utafanyaje? Hapana, imeisha hii, imeisha hii. Wale alivyonania alikutoroka, kakukimbia. Kasahau kama alikuwa yuko na wewe.
Usiseme kasahau kama iko na mimi, sema kasahau kama alikuwa anafanya interview.
Kama alikuwa anafanya nani? Si wewe tulikuwa tunamfanyia interview. Yaani akujua kama alikuwa yuko na kishamba.
Hakujua. Akasahau aliposikia zile kelele za kule ndani.
Akasahau aliposikia kelele, karudi.
Sijui zile ngazi alizipandaje.
Na imani atakuwa alipaa yule. Yule alipaa.
Alikosokosa na gari pale.
Alikoswa na gari.
Na kuna mwingine alivaa kanzu yule ule wa
Nilimuona yule. Akaipandisha hivi.
Bwana, kama tunakimbilia ubwabwa tu kwenye dua. Alikuwa hatari bwana.
Sasa ujue yani kuna watu wengine wanaleta changamoto ya maisha katika maisha yao. Yaani kwa kweli kwa Yanga hii unaikatia tamaa.
Bwana.
Japokuwa sawa ni kwamba walikuwa wakose, ndio maana hata naibu waziri wa michezo alisema, akasema Yanga ya sasa hivi usiikatie tamaa, kwa sababu niliona kabisa jicho langu linaangaza, linaona watu wanatoka baada ya kuruhusu goli, lakini baada ya hawajafika hata mbali goli limerudi, watu wote wamerudi. Kwa hiyo yani ndio pale na wapa, yani ujue mpaka sasa hivi watu washakuwa na imani, wanasema kwamba da, Yanga ya sasa hivi kumbe sio ya kuikatia tamaa. Yaani Yanga ya sasa hivi mpaka mpira uishe. Kwanza Yanga inakuwaga ni mbaya zaidi ukiifunga.
Usiniambie.
Yaani Yanga ukitaka kuiona madhara yake yako vipi, ifunge.
Kama vile unamjeruhi mbogo.
Kwa mfano ukiangalia mechi na yani mtu mmoja tu ndo tulimfelisha. Naye kwa sababu tulianza kumfunga. Ndio maana EF.
Nani?
Ila ukitokana na pale kaja Azam.
Kwa hiyo Yanga akianza kukufunga unaweza ukamfanyia comeback na ukashinda, lakini wewe ukianza kumfunga umeshaharibu.
Yaani ukishaanza kwanza mmoja akianza kukufunga. Yaani ukirudisha, sema tu kwa sababu ndio inakuwa hiyo changamoto ya viwanja vingine ambavyo kwamba havieleweki. Ila ikiwa ni kwa Benjamin Mkapa au Azam Complex, yani ukimfunga anakutia nyingi.
We.
Yaani nyingi zinakuja. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Azam alianza kufunga lakini kampiga.
Kilichotokea?
Umeona kilichotokea kala tatu. Kuna mwingine nikamfunga afa akajifanya jeuri.
Nani huyo?
Akarudisha eti goli. Kilichotokea hapo
Dhahama. Usiku wa leo Young Africans, timu yako, kikosi chako kilichosheheni wachezaji wako pendwa kitasafiri mapema kabisa kuelekea kule nchini Ghana kwa ajili ya mchezo dhidi ya Medeama, mchezo ambao ulikuwa uchezwe pale Accra lakini umehamishwa mji mwingine.
ndio.
Mnasafiri leo hii na umeniambia saa 8 pale utakuwepo airport.
Ndo nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi kwenda pale airport Yanga ikiwa inasafiri au inarudi, mara ya mwisho ilikuwa nilivyosafiri nao kwenda South.
Mechi ile ya Marumo.
Mechi na Marumo ile pale ndo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa niko kwenye umoja wa msafara. Nimeenda South nimerudi. Ila lakini sasa hivi Saa 8 nitakuwepo pale.
Unasafiri na wewe?
Nataka niwabariki wachezaji wangu na viongozi wangu waende wakashinde mechi.
Kwa amani.
Tunataka furaha.
Yaani mnakwenda kuwaaga.
Yaani leo nataka nitoke mzee wa shuka. Sijawahi kwenda airport usiku wala saa ngapi Yanga ikiwa inakuja au inaenda. Leo nataka niende. Kwa sasa dua zangu nazozipeleka pale uwanja wa ndege watakapofika. Kama kuna kiongozi yote anasikia, ataielewa, hata nani, mimi nitakuwepo pale, nitawapa baraka zangu zote ambazo nimetoka nazo Sumbawanga. Kwa sababu naenda kuwapa baraka zangu zote ambazo nimetoka nazo Sumbawanga, kwa sababu umenipigia simu ndo niko njiani narudi.
Embirudia baraka. Nyie watu wa Sumbawanga na waogopa sana. Mnatisha. Alafu unajua baada ya kutoka Zanzibar kama waliuliza kuna mchezaji ama kuna jambo lolote Yanga ambalo linaweza likatufanya na mnukuza likatufanya tukaenda Sumbawanga. Kumbe wewe nao ni mmoja wapo.
Mimi kule, mimi ndo mzaliwa wa kule.
Watu wa Sumbawanga hamna baya.
Hatunaga baya.
Mnatisha.
Hatunaga baya kwa sababu yani tukiamua tunaweza, ila tukipewa ushirikiano.
Mkiamua jambo lenu. Mimi hapo nimekuelewa kwenye kwenda kutoa baraka za Sumbawanga. Naamini saa 8 tutakuwepo pale. Mimi hizo baraka ninazitaka sana za Sumbawanga.
Hizo baraka sasa hizo wewe binafsi au
Mimi hata mimi mwenyewe. Au Kishamba Media utupatie baraka.
yani mimi nitapatia Kishamba Media yote.
Kishamba Media tupatie.
Kwa sababu sasa nikikupatia wewe peke yako utakuwa juu ya boss.
Nitakuwa juu ya Priska Kishamba au ya Jumaayo.
Sasa kwa au Jumaayo. Sasa kwa nini uwe juu ya Jumaayo au Priska Kishamba? Cha msingi ni kuibariki ile yote, au sasa ndo sasa wote muinuke.
Baraka kutoka Sumbawanga.
Yaani nitazileta, sio sasa hivi, ila nitazileta, ngoja, kwa sababu hii ni baraka ilokuja leo ni ya Yanga.
Au tusubiri mmalizane na Medeama.
Yaani baraka za leo ni za Yanga. Yaani za leo ni za Yanga. Ila sasa nitakuja kuziandaa za kwenu sasa nyinyi kama nyinyi. Kwa sababu ukiangalia Kishamba ndo media ambayo kwamba inatupeleka mjini mara nyingi, yani na mara kwa mara.
Amina, amina, amina.
Ushaelewa? Kwa kama inakupeleka mjini, inabidi na wewe utoe shukrani yako.
Bwana, tukimalizia kwa Medeama, mnatoboa hamtoboi. Wimbo ni yani, tuongee kwanza mpira, tuongee ule uhalisia na mpira afu tuweke ushabiki pembeni. Mnatoboa hamtoboi?
Yaani uzuri wangu mimi sipendagi kupepesa macho. Yaani mimi nasema hivi, naongea na wanayanga wasikie na viongozi wasikie.
Hapo.
Medeama tunaenda kumpiga.
Medeama,
Tunaenda kumpiga.
ujumbe umefika.
Yaani tunaenda kupiga tena kipigo cha mbwa mwizi. Sisi tunachokitaka ni pointi 3. Tunataka pointi 10 ili tuwe juu pale, hawa wengine wajijue wenyewe. Yaani yule Medeama anashika nafasi ya mwisho.
Siku ya kwenda kuwapokea pale Yanga Airport na mimi tutakutana kama jinsi ambavyo leo tutakutana kwenda
Yaani leo tunaenda nani na wakati kuaga leo na kuja kuwapokea tutakutana.
kuwaaga na kuja kuwapokea. Tutafanya tathmini pia baraka za Sumbawanga zimefanyaje kazi bwana.
Okay. Na imani kwamba yani wakati baada ya mpira kuisha utanipigia simu utaniambia kwamba baraka zako zimefanya kazi.
Bwana, shukrani sana, karibu sana Kishamba Media.
Asante sana, nashukuru. Yaani mimi nashukuru sana kuliko unavyonifikiria. Kwa sababu ujue hii media ni kubwa sana.
Amina, amina.
Lazima tuibariki.
Bwana mzee wa shuka, huna baya, umepoa
Yaani kwanza sio mimi, yani kwamba waliosababisha kwamba nisiwe na baya ni Kishamba Media.
bwana we.
Kishamba Media imesababisha nisiwe na baya.
Bwana
Na yani kwa sababu unapokuwa kwanza huko tu unakuna, yani hapa nakula kiyoyozi, afu nikiangalia simu yangu hapa yani tayari na peruzi pasipokuwa na wasiwasi wowote. Da, jamani, Mwenyezi Mungu mbariki Kishamba aendelee kuwa juu juu zaidi ya watu wengine.
mzee wa shuka wewe bwana we, dua zifike bwana. Huyo ni mzee wa shuka. Jina langu ni Teddy Tino. Bwana, una cha kumalizia? Mimi si ndo tunaondoka hivi
Mimi cha kumalizia, wanayanga tushikamane kwa pamoja, tuisapoti timu yetu, tusikatie tamaa mapema. Alafu na pia vile vile ukitaka kunifollow Instagram napatikana kwa jina la Mzee wa Shuka. Ni follow upate mambo mazuri.
kabisa kabisa. Mzee wa shuka namaliza namna hiyo na mimi namaliza namna hii. Tuko tunazungumza na shabiki huyu kindakindaki wa klabu ya Yanga, anasema leo hii majira yale tunasema ni kesho saa 8 usiku Tukutane pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuwaaga Young Africans ambao wanaelekea kule nchini Ghana kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Medeama, ikiwa ni mchezo wa tatu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa hivi wamekusanya alama moja tu kibindoni. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.